Ninawasalimu wapenzi watazamaji popote mlipo, hamjambo. Kile ambacho ninawaomba ni usikilivu wenu mwema, niwapashe yale ambayo yametendeka katika taifa letu la Kenya. Mimi ni Mr. Eagle Ezra, karibu tusonge mbele. Katika taarifa ambazo zinafika kwenye kituo chetu cha habari ni kwamba afisa wa KDF mwanajeshi ameweza kukamatwa na kitengo cha DCI cha upelelezi kwa kile ambacho DCI ambayo inaongozwa naye Amin Mohamed wanasema kwamba mwanajeshi huyu aliweza kupatikana akiwa na madawa ya kulevya. Ninaomba tuweze kulijadili hili swala kwa undani, tuone je, ni kweli wanajeshi wanaweza wakauza madawa ya kulevya ama kitengo cha DCI wameshindwa kazi, wanajaribu kusingizia? Because sijawahi ona DCI imeweza kumkamata mwanasiasa yeyote hata mmoja mwenye anauzia wananchi madawa ya kulevya. Hivi karibuni tumeona serikali kupitia kwa kitengo cha DCI pamoja na maafisa wa polisi wakiharas KDF. Je, ni mipango ya serikali? Kama wewe ni mgeni, piga subscription ili tuweze kusonga mbele kama familia moja ya Kenyan Media. Katika taarifa ambazo tuliweza kupewa hapa zinasema kwamba DCI detectives arrest KDF officer during 4-day operation in Mombasa. Detectives from the Directorate of Criminal Investigation DCI on Sunday announced that the agency had nabbed an army officer alongside several other suspects during a 4-day operation in several estates of the coastal regions. In a statement, the agency revealed that the operation targeted drug dens in Kingeleni, Mugodoroni and Shanzu areas in Kisumu Ndogo, Sea Breeze within Malindi Township and Timboroni area in Watamu. The Kenya Defence Forces officer whose identity was concealed was arrested alongside juvenile after they were nabbed with a narcotic drug. The drugs included heroin, marijuana, among others. Nielewa wapenzi watazamaji. In one of the locations, 27 pieces of assorted counterfeit sportswear were recovered, while 204 more pieces were found at another raid at China Mall. Nielewa wapenzi watazamaji. So sitaki tuende mengi. Nasikia DCI wanasema eti kwamba wameweza kumkamata afisa wa polisi, yani afisa wa kijeshi kuniradi. Unajua kuna tofauti ya polisi na kijeshi. Polisi kazi yao ni kukimbiza wananchi kipindi cha maandamano. Kijeshi kazi yao ni kuchunga taifa ili majambazi yasije yakatushambulia. But according to the government wanasema eti kwamba wale ambao waliweza kukamatwa wakiuza madawa ya kulevya ni wanajeshi. Hao nao mwanajeshi anauza dawa? Mimi siwezi nikaamini because wanajeshi ni watu ambao wako busy 24/7. Sio eti kwamba ninatetea wanajeshi, hapana, na sio eti kwamba ninalaumu DCI, hapana. Mimi siwezi nikalaumu DCI, siwezi nikalaumu wanajeshi. But according to me, the DCI kuna penye wameweza kulala. The KDF ni watu ambao wameweza kupewa mafunzo kabambe ya kuchunga taifa letu la Kenya. Ni watu ambao wako busy 24/7. Na sidhani kama kuna siku ambayo wataweza kujihusisha kwenye biashara ambazo ni haramu. Ingekuwa ni polisi, hapo nao ningeamini because The way this Kenyan police behaves, they behave kama watu ambao hawana ujuzi wa kufanya kazi. Si hata wewe unaonanga polisi wakiingia kwa barabara hapo kukusanya rushwa kutoka kwa magari. Umaiona KDF wakifanya hizo vituko? Those are the people wenye wako busy kuchunga taifa la Kenya. Number 2, DCI walijulia wapi huyu ni mwanajeshi? Ama wanataka kuchafulia jina wanajeshi kipindi ambapo wananchi kwenye mitandao ya kijamii wamekuwa wakisema kwamba oh, sasa ni wakati mzuri nchi yetu ya Kenya kutwaliwa na wanajeshi, because wananchi wanasema eti kwamba uongozi ambao uko mamlakani umeweza kuwatesa sana. I'm telling you the truth. Wananchi wanasema kwamba wameweza kuteswa na uongozi ambao uko mamlakani. Wanasema hata ni heri iweze kusimamiwa na wanajeshi. Ama ni hiyo plani ambao wameweza kuchora hapo kuweza kusema kwamba wanajeshi sijui wakisimamia Kenya wataanza kuuza madawa ya kulevya hapa na pale. Mimi sitetei mtu yeyote, bali ninatoa hoja zangu. Namba 2, hapa nchini Kenya madawa ya kulevya yamekuwa yakiuzwa tangia zamani, ni wanajeshi wamekuwa wakiuza. Viongozi tajika kwenye hii serikali tangia kipindi chake George Saitoti wamekuwa wakiwauzia wananchi dawa za kulevya. Mbona DCI haijawahi toa majina ya viongozi ambao wanawauzia wananchi madawa ya kulevya ambao wako kwa hii serikali? Mpaka sasa hivi wako kwenye hii serikali, but there is no single day nimeweza kuona DCI wakitoa majina ya viongozi ambao wanawauzia wananchi madawa ya kulevya. My number 3 remarks and my final remarks, ladies and gentlemen, do you trust the DCI? Je, unaamini tume ya upelelezi ya DCI? Hii DCI ambayo kipindi cha maandamano ya vijana wa Gen Z walikuwa wanatumika na serikali kuwateka nyara vijana ambao walikuwa wanaandamana. Number 2, under my final remarks. Hii DCI ambayo miili zaidi ya 48 iliweza kutolewa upande wa Kware, Embakasi South, Nairobi. Kipindi ambapo ile miili iliweza kutolewa Kware, ninataka uweze kusikiliza vizuri. Kipindi ambapo ile miili iliweza kutolewa pale, wananchi wakaanza kuandamana. Serikali ikachora plan ya kudivert akili za Wakenya na kupoesha akili ile hamaki ambayo Wakenya walikuwa nayo. DCI ikatudanganya kwamba wameweza kumkamata Collins Khalusha kwamba ni mshukiwa mkuu mwenye alikuwa anawaua wananchi upande wa Kware na kutupa miili yao katika biwi la kutupa taka. DCI wakanunua mpaka underwears mpya. I'm talking from the evidence we got. Wakanunua underwears mpya za white, wakisema kwamba hizo underwears zilikuwa zinavaliwa na akina dada ambao waliweza kuuliwa na bwana Collins Khalusha. Tukadiscuss mpaka underwears ambazo zimevaliwa na akina dada zinaonekana vipi. Sio eti niko na experience yetu sasa najua nini nini. Hapana, underwear ambayo imeweza kuvaliwa at least iko na some stains. Lakini sasa wananunua underwear mpya wanatuonyesha pale. Kidogo kidogo yule mtu ambaye DCI ilikuwa imekamata bwana Collins Khalusha akatoroka kutoka kwa jela. Hiyo kesi ilienda wapi? Ilipotea. Sasa hiyo DCI ambayo inafanya hizo vituko ndio naamini eti kwamba KDF aliweza kupatikana akiwa na madawa ya kulevya.
Uko serious kweli? Mimi naona kwamba kuna mwanasiasa ambaye aliweza kupatikana aidha hapa wakaamua kudivert akili za Wakenya kuambia kwamba wanajeshi wao ndio siku hizi wanawauzia wananchi madawa ya kulevya. Haki ya Mungu, 100% sure. Mimi sijaamini eti kwamba wanajeshi wanauza madawa, na hata sioni kama wanajeshi watauza madawa ya kulevya unga. Kwanza mwanajeshi anaweza akakamatwa kweli? Hivi vita kati ya polisi na wanajeshi sioni vikienda kuisha hivi karibuni, because DCI wanapaswa kuweza kufanya kazi yao vizuri, wasiegemee upande wowote. Wamewahi kamata mwanasiasa myupi mwenye anawauzia wananchi madawa ya kulevya, alafu unakuja kutuambia tu kwamba wamekamata watu ambao wanaitwa wanajeshi? The military ni watu ambao wameweza kutrain kuchunga taifa. Hata ukiweza kuangalia ni watu ambao ni wapole kwa kuweza kuleta amani. So uliona kipindi cha maandamano ya Gen Z, na sioni kama wataweza kuengage katika biashara hizi biashara mbovu, because kazi yao kubwa ni kuweza kuhakikisha kwamba wanachunga mipaka ili security threat isiingie hapa nchini. Security threat ni kama gani? Kupitishwa kwa madawa ya kulevya kuja nchini, majambazi yasiingie nchini kuweza kutushambulia. Na nielewa wapenzi watazamaji, do you think wanajeshi wanaweza wakaingia kuuza madawa ya kulevya? Sitetei DCI, sitetei wanajeshi, but do you think wanajeshi wanaweza wakauzia wananchi madawa ya kulevya? Unajua wanajeshi ni kama serikali. Kama haujui, jua hilo leo. Wanajeshi ni kama serikali. Do you think serikali ambao ni wanajeshi wanaweza wakakubali sasa waanze kuuza madawa ya kulevya? Bwana, DCI should talk about the JKIA Adani deal. DCI should talk about the MPs and the governors and the CSS and the top leaders who are smuggling, who are engaging in money laundering instead of diverting Kenyans' minds, kuambia kwamba wanajeshi ndio wanauza madawa ya kulevya. See you in the next video. Ninaomba niweze kupata wazo lako la maoni. Asanteni sana.